Ujue unavyoishi na mtu vizuri unatakiwa usitoke kwa dharau. Utoka vizuri ili akupe baraka zote. Akikupa baraka wewe utafanikiwa tu. Lakini sasa wewe unajiona, ujue unavyoishi na mtu vizuri unatakiwa usitoke kwa dharau. Utoka vizuri ili akupe baraka zote. Akikupa baraka wewe utafanikiwa tu. Lakini sasa wewe unajiona.
Amkeni, amkeni, amkeni mzee baba, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kwanza Cheed nizungumzia, yani Cheed kama Cheed sana mfanyakazi hewa. Harmonize aweze akakuandikia wewe nyimbo au akakuandikia wewe mashairi. Harmonize aweze akakuandikia wewe nyimbo au akakuandikia wewe mashairi. Wewe msanii wewe mwenyewe unatakiwa ukae, upambane, uandike bwana nyimbo nataka unaandika nyimbo, kwa sababu yeye Harmonize kazi yake ni kukusimamia tu wewe. Una nyimbo mzuri na kusimamia video labda sijui hiki na kile, lakini Harmonize sio kwamba kazi yake kukuandikia wewe nyimbo kusema bwana hii nyimbo nimekuandikia sijui Chili sijui Kidi, imba nyimbo hii, sio kazi yake hiyo. Hiyo ni kazi yako wewe msanii, kuacha mambo yako huko mengine, kupunguza mambo mengine, kama ulikuwa unalewa, kama sijui ulikuwa unaenda sana kwenye klabu au kuacha shughuli zako binafsi, dili kwenye mziki, kwa sababu mziki ndio kazi yako. Mimi nazungumza wewe kama kazi yako ni mziki, dili kwenye mziki, upende mziki, tambua shabiki wako wanataka nini. Ukitambua shabiki wako wanataka nini kwenye mziki, hamna mtu ambaye atafeli. Cheed nadhani pale wasanii waliotoka kwa Alikiba walikuwa wawili. Alikuwa Cheed na Killy kama sikosei. Alikuwa Cheed na Killy. Cheed na Killy wale ni vijana wetu ambao wanataka mafanikio ya haraka kupitia mziki. Mziki kama mziki hauhitaji mafanikio ya haraka. Mziki kama mziki unatakiwa upambane, usote sana. Umeona? Kwa sababu kuna wasanii wengi wametoka toka miaka hiyo mpaka leo wapo wanapambana, lakini Cheed na Killy wao wanataka njia ya shortcut. Mimi nadhani sehemu ya sahihi ya wale vijana walipokuwa ingebidi watoboe kimziki ni kule kwa Ali, kwa sababu Ali anafanya kazi kiprofessional, afanye kazi kwa kukurupuka au kimiamko ya mtu, au afanye kazi kwa kumwangalia mtu yeye kafanya nini. Anafanya kazi kama yeye nafsi yake inavyomtuma. Sasa kule alivyoenda kwa ndugu yetu kule, yeye anataka muda wote vibe litoke, awe na vibe. Na wale nyimbo zao kadri ninavyofuatilia mimi, nyimbo zao wale za kubembeleza, sio nyimbo zile za vibe, kwa sababu wasanii sasa hivi unatakiwa ubadilike ili utoboe sasa hivi muziki, unatakiwa ubadilike, uwe na nyimbo za taratibu taratibu zile za kubembeleza, uwe na nyimbo za vibe zile ambayo kiasi kwamba hata ukienda kwenye klabu mtu una bang. Lakini hawa ndugu zetu Cheed na Killy nyimbo zao za taratibu taratibu. Sasa muziki sasa hivi unabadilika, muziki sasa ubadilika, muziki ukibadilika, muziki kila siku mimi nasema kwamba muziki ili utoboe unatakiwa uangalie washabiki wako wanataka nini. Unaona, tunga nyimbo mzuri, melody mzuri. Ukishajua mashabiki wako wanataka nini, waletee kile kitu ambacho wanahitaji mashabiki wako. Hapo mziki hauhitaji uchawi, hauhitaji nini, utatoboa tu. Kwa hiyo Cheed kama Cheed anataka mafanikio ya haraka, yani wawapite watu ambao wapo toka kitambo wanasota, afu yeye atoboe haraka haraka. Kwa hiyo kikubwa kwamba sidhani kama pale anaweza katoboa, apambane. Apambane, aangalie tena nyuma, ikiwezekana arudi akamwombe kwanza radhi Kiba.
Cheed akaombe msamaha kwa Alikiba.
Akaombe msamaha kwa Kiba, kwa sababu sio Cheed tu, wasanii wote ambao wametoka kwa Ali kinjia ambayo eleweki eleweki mpaka leo hatuwasikii. Wasanii wote, nazungumzia wasanii wote, nadhani mnajua kwamba waliotoka kwa Ali mpaka leo hatuwasikii. Ujue unavyoishi na mtu vizuri unatakiwa usitoke kwa dharau. Utoka vizuri ili akupe baraka zote. Akikupa baraka wewe utafanikiwa tu. Lakini sasa wewe unajiona wewe mkubwa kuliko hata yule aliyokupokea, huwezi kufanikiwa. Hata Mungu hapendi vitu kama hivyo. Yaani kama mtu kakukaribisha, kakupokea vizuri, lakini mwisho wa siku wewe unakuja unajiona wewe mwamba. Kwa hiyo kuna baraka, kuna Cheed nadhani na kuna Killy. Sababu sisi ndio wadau wa muziki, sisi ndio mashabiki wa muziki, sisi ndio Fuatilia mziki. Wasanii unaona wanavimba sababu yetu sisi ndio tunaingia Instagram, tunaingia YouTube, tunaingia si wapi kwa support wasanii. Wakiandaa show tunaenda. Kwa hiyo sisi ndio washabiki wao. Mimi ni kama nilivyokuambia, mimi ni mshabiki wa mziki mzuri. Mimi sina system nani, system nani. Mimi ni mshabiki wa msanii wa nini, mziki mzuri. Ukitoa nyimbo mzuri mimi nitakusupport. Ukitoa nyimbo mbaya mimi nitakwambia. Haijalishi muda gani, saa gani, wewe ukikasirika wewe kimpango wako, lakini ukitoa nyimbo mzuri mimi nitakusupport muda wowote, mimi nitakusupport. Toa nyimbo mzuri, haya, usiwe na kiki. Kwa sababu kuna wasanii ambao nawakubali hawapo kundi lolote lakini wanatoboa. Kama msanii wa kike, msanii wa kike ukimzungumzia Nandy, Nandy ana kundi lolote, nadhani anafanya vizuri, kwa sababu ukizungumzia wanawake ambao wanafanya vizuri Tanzania ni Nandy namba 1. Mimi kama mimi, wanawake kwa sasa hivi ambao wanafanya vizuri, Nandy namba 1, ambaye hana lebo yoyote, lakini anafanya yeye kama yeye na anafanya mziki mzuri. Kwa sababu gani? Anaimba nyimbo mzuri, ana habari za kikikiki, anaimba nyimbo mzuri na anajua kwamba washabiki wake wanataka nini kwa sasa hivi. Yaani mziki wewe ni kujua tu kwa washabiki wako wanataka nini kwa sasa hivi. Ukijua hilo kwamba washabiki wako wanataka nini kwa sasa hivi, wewe utatoboa. Kwa msanii wa kiume Marioo hayupo kwenye kundi lolote, hayupo sijui wapi wapi, lakini nadhani tunaona kazi yake anayefanya, anafanya vizuri kwa sababu nyimbo zake zinakuwa ni mzuri, anaandika vizuri, melody nzuri, na anajua kama washabiki wake wanataka nini kwa sasa hivi. Kwa hiyo mziki wewe haijalishi kwamba uko kundi gani kundi gani, wewe ukiwa kundi lako hilo litakuwa linakubeba kundi, lakini tunakujua kwamba wewe hamna kitu, kundi lako ndio linakubeba. Wasanii leo nilokuambia hapo kwenye kundi lolote, lakini hata ukimuuliza mtoto mdogo leo hii anajua kwa sababu nini ya uandishi wao, na wanajua kwamba wanataka nini, na ukifuatilia hawana kiki za ajabu ajabu. Na wanajua kama washabiki wao kwa kipindi hiki wanataka nini. Kwa hiyo wanakuja na formula ile ambayo kwa sababu bana, kwa kipindi hiki washabiki wangu wanataka nini, yeye ndo anakutuletea kile kitu. Kwa hiyo sisi, mimi wasanii kama hao Tanzania na wakubali sana. Nandy msanii wa kike, wa kiume Marioo namkubali sababu ni hao ni mafighter, hawapo kundi lolote lakini wanatoboa. Unakaa muda mrefu hujatoa nyimbo, au si kwamba hivi kusema eti kwa sababu mimi nipo Konde Gang nitatoboa tu, hamna kitu kama hicho. Pale Harmonize kuna wasanii mbona wanafanya vizuri tu ambao wanaimba vizuri, ukimzia kama Angela. Angela anaimba vizuri, nadhani unaona mpaka anatoboa hivi nyimbo zake, nadhani hamna mtu asizijua. Kila siku Angela zinavyoenda mbele anazidi kuwa juu zaidi. Kuna Kantowizi, nadhani unamjua, hamna mtu asemjua, bado anatoboa tu kila siku, nadhani zinavyoenda mbele anazidi kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo muziki kusema Harmonize kuto kusimamia wasanii watano, hata 10 anao uwezo wa kuwasimamia, sio watano tu, hata 10 uwezo anao.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka Cheed na mwaka moja pale Konde Gang, lakini Cheed hajawahi kutoa ngoma hata moja tangia aingie pale Konde Gang.
Kwanza Cheed nizungumzia, yani Cheed kama Cheed sana mfanyakazi hewa. Toka alivyokurupuka kutoka kule kwa King, nadhani alikuwa hajapata ushauri zaidi. Kwa sababu leo wewe kama wewe leo hii huwezi kukurupuka kwa sababu bado mimi nataka nifanye jambo fulani kabla hujajiandaa. Nadhani tunajua wote kwamba Harmonize alikuwa Wasafi, akatoka lakini ikawa hivi na hivi, lakini baada ya kutoka yeye mpaka sasa hivi tunaona na lebo yake, kwa sababu yeye alivyotoka pale alijiandaa. Sasa wale wametoka bure, hamna gharama yoyote ambao wamepewa, hamna kitu chochote kile ambacho wamepewa, si mkataba, si utoe milioni 500, hajaambua hicho, wametoka tu bure. Lakini nashangaa kwamba mpaka sasa hivi hawajatoa nyimbo. Kwa nini? Yaani sawa sana mfanyakazi, kwa sababu yani kutoka kwa King yeye amekurupuka, hajajiandaa kwa sababu wala mimi kwa sasa hivi nataka niondoke bwana hapa, nenda natoka hapa, nenda hapa, na nikishafika pale nafanya hiki na hiki, lakini yeye kakaa tukapigwa simu na mtu tu hivi na hivi akakurupuka. Yani swala ile alipoteza sana. Yani kutoka kwa Kiba alikurupuka, hajajiandaa.
Cheed
Cheed kutoka kwa Kiba alikurupuka, hajajiandaa. Kama angejiandaa yasingetokea haya yote haya. Yes.
Aliondoka kwa Kiba bila gharama yoyote. Cheed
Aliondoka hata 100, hajatoziwa hata 100. Wale siku imefika bwana, wakamuuliza bwana, kaka mkubwa, sisi tunataka kuondoka. Aliambia kama hivyo mmeamua kuondoka haina shida. Na wale tetesi za kuondoka siku nyingi tulikuwa tunazisikia, lakini wakawa wanamuogopa. Kumbe sehemu yenyewe alikopo ni kwa hali mtu pisi, ana shida na mtu. Wewe kama umejiamulia, kama unataka kuondoka, sababu hali mziki mara nyingi hali kama hali anafanya mziki kama starehe tu, yani burudani yake tu, yani mziki kama enjoy, sababu hafanyi mziki ile kukamia kusema akamie sijui bwana kama biashara. Ali akiamua kufanya mziki kazi kama kazi, Tanzania hapa patachimbika.
Alikiba
Alikiba ni amue kusema bwana, mimi sasa hivi nataka nifanye mziki kama kazi, Tanzania hapa patachimbika, watu tutatafutana. Kwa sababu Alikiba yuko vizuri kwa kila kitu, kwa mashairi, kwa kuandika, yani kwa kila kitu unavyojua wewe. Yani yule ndo mwanamuziki, aforce muziki. Alikiba ni mwanamuziki, yeye aforce muziki. Lakini kuna watu ambao wanaforce muziki.
Wakina nani hao?
Ah, usitaki kujua kwamba ni akina nani, unataka kunigombanisha, lakini wewe jua hilo kwamba Alikiba ni mwanamuziki, aforce muziki, ila kuna watu wanaforce muziki.
Mwanangu tuwataje mwanangu.
Hao unataka kunigombanisha. Unataka kunigombanisha. Wewe jua hilo kwamba Alikiba ni mwanamuziki, aforce muziki, ila kuna watu wanaforce muziki.
Mzee wa Kariakoo huyo.
Mzee wa Kariakoo, yeye Alikiba mzee wa Kariakoo.
Aforce muziki.
Aforce muziki, yani muziki umekuja ni kama Mungu tukambariki kwamba hicho kipaji chako na sio tu muziki. Yule jamaa ana bahati kubwa, yule jamaa ana vipaji vingi. Ukizungumzia kwenye mpira ipo. Wapo wachezaji wengine ambao wana force vipaji vya mpira, lakini kuna wengine wana vipaji vyenyewe asilia. Yani mtu kazaliwa tu bwana, wewe bwana ukicheza unajua mpira, lakini mwingine lazima akamie, afanye hivi mazoezi magumu ndo ajue. Kwa Alikiba yeye kwenye mpira force hataji sana mazoezi magumu, si nini, kwenye muziki hahitaji sana, akikaa tu anatoa nyimbo zake. Nadhani umeona nyimbo za sasa hivi hizi mbili. Kwa Alikiba ni mtu ambaye anafanya kitu kwa brain. Kwa hiyo mimi ninachowashauri hawa ndugu zangu
madogo hawa, hebu mwanangu malizia mwanangu mwisho mwishoni hapa. Madogo unawapa neno gani akina Cheed? Cheed anahangaika sana, Cheed anahangaika sana mwanangu. Hebu mpe neno mwanangu.
Cheed ninachomshauri popote alipo, kama ananisikia, aangalie amekosea wapi na alipokosea pale aparekebishe. Nadhani sisi washabiki wake tunamhitaji, bado tupo. Akitoa nyimbo mzuri, support ataipata ya kutosha, support zipo. Kwa hiyo angalie kakosea wapi, atapojua tatizo liko wapi, aparekebishe alipokosea. Sisi tunataka ngoma tubengi. Kikubwa kama sisi tunataka ngoma, bado watu wadogo, na kama muziki ndo kazi yao, walete ngoma, waache kulala. Sisi tunataka ngoma, waache kulala. Kikubwa kwamba angalia ameteleza wapi, anapoangalia parekebishe, atuletee ngoma.
Bwana huyo ni Zungu Legendary kabisa ambaye amezungumza mambo mengi sana hapa kuhusu mwanamuziki Cheed. Cheed aliondoka mikononi kwa Alikiba akaenda kwa Harmonize, lakini Cheed tangia aingie mikononi mwa Harmonize Tembo, hadi leo Cheed hajawahi kuachia ngoma hata moja, lakini akaona mambo yasiwe mengi bwana Cheed anafungasha bwana virago na kwenda kuanza maisha mapya. Sasa sijui Cheed atarudi kwa Alikiba ama itakuwaje, lakini pia ni kwamba hapo chini kuna maandishi mekundu bwana, imeandikwa subscribe. Unaweza kubonyeza hayo maandishi na ukagonga like yako, comment, ukashare ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Ujue unavyoishi na mtu vizuri unatakiwa usitoke kwa dharau. Utoka vizuri ili akupe baraka zote. Akikupa baraka wewe utafanikiwa tu. Lakini sasa wewe unajiona, ujue unavyoishi na mtu vizuri unatakiwa usitoke kwa dharau. Utoka vizuri ili akupe baraka zote. Akikupa baraka wewe utafanikiwa tu. Lakini sasa wewe unajiona.
Amkeni, amkeni, amkeni mzee baba, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.